Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Paula bwana kuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Snapchat ujumbe ambao unasema kwamba kupendwa kama mimi labda mkaoge baharini. Kupendwa kama mimi labda mkaoge baharini. Lakini kama msipooga baharini, kupendwa kama mimi msahau. Kwa sababu kwamba mie wa kwanza kucomment, nipeni like zangu, mwambieni wanaume tupo kwenye kikao bado. Pia akaja akasema tabia mbaya mtapata tu na meme. Pia akaja akasema pia kwamba hajui huyo wanaume wako vipi. Anasema muulize Mimi Mars. By the way, huyu aliyeposti huu ujumbe amekuja kusema kwamba mmesikia, lakini anavyojitapa huko huyu mtoto ina maana hajui tabia za wanaume. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ni wakati wake jamani, mwacheni, muda ukifika ataongea vizuri. Yakaja akasema ise, usituchambe, tumekaa hapa na ukumbuke malipo ni hapa hapa duniani, lazima ulipe ulichowahi kumfanyia Paula, ndio utajuta, ndio utajua inavuma kuibiwa bwana. Anasema kwamba na Mungu alivyofundi ashazarishwa sasa, ndio atajuta vizuri, atajua ajui. Anasema kwamba atavuna alichokipanda. Kwa sababu kwamba kama unapendwa mbona hukuolewa kwanza uingie ndani ucheze segere kama mwaka mmoja tu, alafu uje tena na hii kauli. Akaja akasema ni kama bila uniform. Akaja akasema pia kwamba tukaoge bahari gani mama? Akaja akasema pia kwamba ila Paula kaanza dharau. Anasema kwamba hatujapenda. Akaja akasema kwamba anaitwa Dash, ni mwanaume, naishi Madrid, kazi mwajiriwa, miaka 38, elimu masters, Mkristo. Sifa za mke: mwenye heshima, mwenye akili nzuri, mwenye afya tele, akiwa na watoto ni vizuri, mwenye hofu ya Mungu na mwenye upendo. Akaja akasema kwamba anasema kwamba au yeye kashaoga baharini tayari itakuwa nini? Akaja akasema kwamba kujipata tu kuolewa, kujitapa tu kuolewa. Akaja akasema anajizima data huyo. Akaja akasema pia kwamba amuulize mama yake. Akaja akasema kwamba kuna connection kubwa sana ya Dorothy nyie. Akaja akasema pia kwamba anamwambia Fahyma kwa sababu birthday yake imepita kama ya mtu mwenye yupo single, no surprise. Anasema kwamba maana yake hapendwi kabisa. So huyu hapa anasema kwamba eti Paula hapo anamwambia Fahyma kimafumbo kwa sababu Fahyma birthday yake mwaka huu imepita kimya kimya. Huyu akaja akasema hajui kwamba yeye ni ubavu wetu, tena nusu ya ubavu. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ulimpata kwa kuoga baharini lo. Kwa sababu kwamba kwani si Rayvanny kaogelea kisimani na akaachwa tu. Anasema kwamba alisema hivyo hivyo. Anasema many are useless. Kwa sababu kwamba muulize mama yako atakuhadithia. Anasema kwamba wewe kaa kwa kutulia. Akaja akasema pia kwamba akitembea Amara tu na wewe unatembea na hatuogi mpaka utembee. Akaja akasema pia kwamba mwache atumie nafasi yake kwa sasa. Kwa nini rangi nyeusi mnapenda kuwaona kwa nini rangi nyeusi mnapenda kuwaona watu wakiwa wanateseka na maisha au mapenzi? Pumbavu zenu ndio maana hamuendelei. Pia akaja akasema kwamba Paula nakuita mara tatu, hakuna bingwa mapenzi. Mjanja wa ndoa tulia, kwamba hakuna bingwa mapenzi na mjanja wa ndoa tulia, ulee mtoto wako mama. Huyu akaja akasema nakuomba inbox au WhatsApp dadangu, nina shida na wewe. Hapo mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba aweke akiba maneno, tumpe muda tu, amuulize Tunda na Whozu. Huyu akaja akasema akili hazikwendana, hawa wameendana na baba kabariki, acheni maneno.
Jifunze kuwaombea wenzenu mema jamani. Kwa sababu kwamba mwanaume mwenyewe haya bwana, ameandika vitu vya ovyo sana hapa. Anasema kwamba kamaliza baby shower, kampiga matukio, sasa bado domo kaya la nini? Anasema watu bwana. Kwa sababu kwamba huyu mtoto anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo mtoto wako atakuwa kama wewe tu. Anasema kwamba ulivyo na wazazi wako, ikifika mwaka 2025 kama hamjaachana Mungu tu. Sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema kaka, nina mwanaume miaka sasa, hata kunifokea hajawahi kunifokea, ananipenda vizuri tu, haringi na haringi umaarufu kama wao, kwamba haringi umaarufu kama wao na pesa. Anasema kwa mbali wametuzidi, ila mapenzi hapana, tunapendana mimi na mume wangu. Yakaja akasema pia kwamba wauliza mashangazi watakusimulia mama, acha kuwa na kimdomo mdomo hivyo, jifunze kutoka kwa wengine. Kwa sababu kwamba kwanza aongee na mama yake, mtoto wa mbuzi ni mbuzi tu. Anasema kwamba akae mkao wa kutulia. Kwa sababu kwamba arudi kwa Rayvanny, wakabanane tena kama mwanzo. Kwamba arudi tu kwa Rayvanny wakabanane tena kama mwanzo. Kwa sababu kwamba Fahyma atamtupia jini. Yakaja akasema kwamba na wewe kuwa msaidizi wa Fahyma, umtupie majini Paula. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanaume wanapenda kama wanaume wanaopenda kama malaika na kukupa kila kitu wapo jamani, lakini usimchunguze wala usipekue simu yake, maana utajuta, utalia usiku na mchana, alafu kumwacha huwezi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Paula yeye atulie tu, aangalie mume anajali vipi, lakini mengine asiyatafute. Mwanaume sawa na bahari, unarinda Zanzibar huku Pemba unavua. Kwamba unarinda Zanzibar huku Pemba unavua. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mwacheni babi wetu jamani. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani, ndio wakati wake na yeye. Kwa sababu kwamba wangapi walisema na wako wapi? Kwa sababu kwamba single people gather here tumalize makasiriko. Yakaja akasema pia kwamba yani anachokifanya ni sawa na kwa wakati huu, yani mpende, mjali, msikilize kwa wakati upo naye, yakiisha basi. Okay. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep.